Majina naitwa Crescencia Masawe. Kwa hapa DUCE ni mhadhiri mwandamizi, na ningependa sana, tunamshukuru sana mama kwa kuleta nyongeza ya mshahara hasa kwa wafanyakazi ambayo tumekuwa tukiisubiria kwa muda mrefu. Ilikuwa ni muda mrefu na ni kilio cha wafanyakazi kupata kupandishwa madaraja, na madaraja yakipandishwa manake na kiasi cha mshahara kinaongezeka kwa kila mwaka. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa hatua ambayo ameifanya.
Naitwa Dr. Josta Lameck Nzilano. Kilichokuja kwenye fikra zangu kwanza ni kujaribu kurekebisha taratibu ambazo zilikuwepo, zilikuwa zimesimamisha wafanyakazi kwa muda mrefu. Kwa mfano, amezungumzia swala la nyongeza za mishahara, zile yearly increments zilikuwa zimesimama kwa muda mrefu sana na kimekuwa ni kilio kikubwa sana kwa wafanyakazi. Sasa kulitamkia hili kwamba litabidi lirejeshwe, mimi nafikiri kwamba litaenda kuweka amani kwa wafanyakazi wengi, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kilionekana kinaenda kidogo kinyume na ile Public Standing Order ya mwaka 2009 ambayo inasema kwamba mfanyakazi atapata nyongeza ya mshahara kila mwaka unapopita kabla ya kufikia kupata mabadiliko ya mishahara mipya. Kwa hiyo kunakuwa na nyongeza. Sasa ili kusimamisha ile ilionekana kidogo kama vile itaenda kukinzana na taratibu ambazo serikali imejiwekea. Na najua kitaenda kuongeza ari ya wafanyakazi kwa kukifanya vile. Lakini pia kusimamisha kipengele cha nyongeza za mishahara kwa kila mwaka ilikuwa inakatisha tamaa kwa wafanyakazi. Wafanyakazi walikuwa wanafika mahali wanakata tamaa kwa sababu mtu ambaye anaajiriwa leo unapoingia kwenye daraja moja wanakuwa na mshahara mmoja. Kwa hiyo kulikuwa na cluster ya watu ambao wana uzoefu tofauti lakini wanalipa mshahara mmoja. Yeah. Kwa hiyo hicho kukirekebisha hicho, Mheshimiwa Rais nafikiri anaenda kuongeza tija kwa watendaji, kwa wafanyakazi.
Mimi naitwa Dorothea Fompone John, ni mhadhiri kitivo cha elimu, na hiki ni chuo kishiriki cha elimu DUCE ambacho ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niseme tu kilichonifurahisha ni Mheshimiwa Rais kurudisha annual increment ambayo ilisimama kwa muda mrefu, na mimi nilikuwa ni mwathirika, maanake nimemaliza degree ya udaktari kwa miaka kama 4 inaelekea sasa, lakini kuna watu ambao hata wengine niliwakuta, manake tunapokea mshahara unaofanana na wengine wameendelea kuwa madaktari walionifuata mimi nyuma, manake hata waliomaliza mwaka jana tumekuwa tukipata mshahara unaofanana. Sasa ikatuondolea ile hata ile heshima kuonekana kwamba mimi ni daktari nimekutangulia. Kwa hiyo wote tukawa tumerundikwa kama kwenye kapu moja. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kama inatuletea kuturudisha nyuma na kuonekana kama unaona sasa yani wote tuko sawa, inawezekana hata wengine yani unaona kabisa nimemwacha, alafu sasa hivi tunapata sawa, kazi sawa, haijalishi. Lakini kwa kweli kwa annual increment naona rais amefanya kitu cha maana sana kurudisha hiyo amount ambayo naona kabisa kiasi ni kizuri tu ukilinganisha na ambavyo ameongeza mshahara. Mshahara ulikuwa ni kwa sisi watu wa elimu ya juu, mshahara inawezekana ilikuwa ni kitu kidogo sana ukilinganisha na ile annual increment. Kwa hiyo kwa hilo tu mimi naona kwa kweli hotuba ya Mheshimiwa Rais hapo imenifikisha penyewe. Kwanza imeniongezea hamasa ya kufanya kazi, nikijua kila mwaka nitakuwa nasogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kutakuwa na ka amount, ka asilimia fulani kanaongezeka kwenye mshahara wangu, na unajua maisha sasa hivi yako juu. Kwa hiyo hata ukiongezewa kalaki kamoja vilaki viwili ni kitu kizuri zaidi, kinaweza kikasaidia hata kuongeza, hata nichukue mkopo ambao kidogo ni mkubwa zaidi ukilinganisha na sasa hivi mshahara ambao ulikuwa umesimama. Manake hata nikitaka kuchukua mkopo nilikuwa nachukua mkopo mdogo zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani itaniongezea hamasa ya utendaji wangu wa kazi. Nimepata hamasa zaidi. Kwa hiyo nitatoa machapisho ikiwezekana, nitafanya ma research, nitaandika Miradi ya kupata kukiongezea hata chuo kipato. Kwa hiyo imenihamasisha kwa kweli, kwa sababu kuna kitu ambacho kimeongezeka kwangu, si haba.
Mimi naitwa Dr. Innocent Buberwa Rugambuka, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya DUCE. Kimsingi niliyotegemea kuyasikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais siku ya wafanyakazi, nilitegemea kwamba atakuja na surprise, na nilitegemea kwamba atagusia maslahi ya wafanyakazi hasa mishahara. Na kimsingi niseme kwamba kwa namna moja au nyingine ile kiu yangu imeguswa. Siwezi nikasema kwamba nimemaliza kiu yote, lakini kwa kiwango kikubwa hiyo kiu imepatiwa ufumbuzi. Sehemu iliyogusa kama mtumishi wa umma, sehemu iliyogusa niseme uvungu wa moyo wangu ilikuwa ni kuongeza, I mean kurudisha ile increment ambayo kwa miaka ya nyuma ilikuwa imesitishwa. Tukumbuke kwamba increment ndio inayomtofautisha mfanyakazi mmoja katika daraja sawa, lakini inawatofautisha. Unaweza mkawa daraja sawa, lakini ndani ya hilo daraja kunakuwa na tofauti. Nitoe mfano wa vyuo vikuu. Kwa vyuo vikuu sisi unaweza ukawa ni daktari, mko katika cheo kimoja cha kuwa daktari, lakini mko tofautishwa nani senior, nani junior, pamoja na kuwa na. Kwa mfano unapata degree PhD leo na yule aliyepata PhD miaka 5 iliyopita, kwa siku za nyuma mlikuwa mnalingana. Unatoka PhD leo unakuja kulipwa mshahara sawa sawa na mtu ambaye amefanya kazi miaka 5. Lakini kwa sasa hivi kwa kurudisha hiyo increment, hilo litakuwa limeepukwa. Na hiyo ni furaha, inaonyesha kwamba at least kuna value ya kazi. Niangalie kwa mfano kwa nchi za wenzetu majirani. Sasa hivi Kenya hata mshahara imekuwa ni ngumu kulipa. Kuna mishahara ambayo haijalipwa nadhani kama sio mwezi wa 3 na wa 4, mshahara wa mwezi wa 4, wa 3 wamepata mwezi wa 4. Sisi hatuongelei kulipa mishahara, tunaongelea increment. Mimi nimpe sifa sana Mheshimiwa Rais kwamba inafika mahala hata mshahara tunapata on time. Mshahara tarehe 22 tunasema mama ameshakenua maeneo yote, yani amesharudisha, ameshatoa mshahara. Increment ambayo inakuwepo kwa kweli, mimi kama mfanyakazi na mwakilishi wa chama cha wafanyakazi naamini hakuna mtu yeyote ambaye atabeza. Imeturudishia hali ya kufanya kazi, imeturudishia moyo wa kufanya kazi, na unajua kwamba kadiri ninavyoendelea kufanya kazi kutakuwa na increment. Lakini unafanya kazi siku zilizopita, unafanya kazi unajua kwamba kipato ni kile kile, na ukiendelea kufanya mambo yale yale vile vile kunakuwa hakuna utofauti.
Naitwa Budeba Petro Mliakado, ni mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE. Ni mhadhiri na pia ni mwenyekiti wa wanataaluma. Katika mazingira ya kawaida, maisha yanavyoendeshwa katika nchi zetu ni kwamba watu huwa wanaangalia wateja wao wanapata nini. Wakijua kwamba wateja wetu wamepata nyongeza ya mshahara, watu huamua kuongeza na wenyewe mambo mengine, wanapandisha. Kwa mfano, kuna kupandishwa bei ya vyakula, wanapandisha kodi za nyumba, wanapandisha vitu mbalimbali hupanda bei. Lakini kama mshahara utakuwa katika ile annual increment ambayo ni kawaida, mtu mwingine anaweza asijue kama si mfanyakazi, inatokea tu kila mwaka, ikifika muda kila mtu anaongezewa kulingana na mshahara wake ulivyo. Hiyo watu wengi wanaweza wasifahamu. Kwa hiyo haitaweka ile kitu kichwani mwa watu kwamba watu wameongezewa mshahara na wakapandisha vitu bila sababu yoyote. Kwa sababu unaweza mtu akatangaza tumeongeza mshahara asilimia kadhaa, na kiasi kile kinachoingia wakianza kupandisha vitu, unashangaa kile chote ambacho kilichoongezwa kinaenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo mtumishi ambaye amepata mshahara ulioongezwa Hawezi kufaidi na kile kilichoongezwa. La sivyo anaishia tu kukitumia kulipa kile ambacho kimeongezwa na wale watu wengine. Kwa mfano, kinaongezeka kwenye chakula, kinaongezeka labda kwenye kodi kama anaishi kwenye nyumba ya kupanga, kwa hiyo vitu kama hivyo. Na nafikiri hii la kuongeza increment ambayo ni annual increment si jambo ambalo linahitaji kutangazwa. Kwa hiyo watu wataendelea tu na maisha ya kawaida, ambayo ni kitu ambacho ni kiko sawa. Mimi nashukuru kwamba Rais ameliona kama limekuwa la siku nyingi halijafanyika, likifanyika sasa hivi basi wananchi wetu najua watafurahi.
Naitwa Dr. Joseph Manase Lumenyera, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kweli mimi nilifuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais mwanzo hadi mwisho, na ukweli nilienjoy sana ile hotuba tofauti na matarajio yangu. Kwanza ilikuwa hotuba fupi ambayo imesheheni wingi wa hamu ya wafanyakazi wa taasisi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais amekonga mioyo za Watanzania vile ambavyo sisi kama wafanyakazi wa serikali tulivyotarajia. Hotuba yake kwanza ameongea kwa upole, kwa huruma, kuona kwamba Watanzania wamekaa muda wakiwa na hamu ya kubadilisha angalau kidogo status ya maisha yao, hali ya maisha yao, ili waweze kujimudu. Na eneo ambalo kwa msingi ninaamini Watanzania wengi limewagusa pamoja na mimi mwenyewe ni lile la kwanza kutimiza ahadi ya mwaka jana, kama alivyosema kwamba mwakani kutakuwa na jambo lenu kwa ujumla. Lakini alipokuja kwenye jambo lenyewe mwaka huu amedadavua akasema kutakuwa na annual increment ambayo kikweli kabisa ilikuwa inasaidia wafanyakazi wa serikali miaka nyuma, kwamba iwe isiwe, unajua kuna ongezeko la kamshahara kiasi fulani. Lakini ya pili imekuwa ile ya Mheshimiwa Rais kuahidi pia mishahara mipya kuanzia kima cha chini kwa wafanyakazi wote wa serikali Tanzania. Hilo naamini kwamba limemgusa kila mtu ambaye anaitumikia serikali hii, na kimsingi imepandisha morali ya wafanyakazi wote wa serikali ikiwa ni pamoja na mimi.